Sema, Bwana Yesu, kila upinzani wa ndani uliokuwa unanitesa ndani yangu na kujizuilia kwenda kwenye msimu mpya na kwenye nafasi nyingine na kwenye uzoefu mpya kwenye maisha yangu, nimejizuilia kwa muda mrefu. Leo nimeomba kwa damu ya Yesu, hofu ya mabadiliko iliyokuwa inanitesa ndani yangu nimeikataa. Tangu sasa ninajiruhusu kwa damu ya Yesu niende kwenye nafasi yangu, niende kwenye nafasi yangu pale Mungu amenikusudia kuwa, na yakatendeke. Tazama, mimi ni mtumishi wa Bwana, na yatendeke kama ulivyonena, na yatendeke kama ulivyonena, na yatendeke kama ulivyonena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu jiombee, ombea kile kitu specific ambacho unakijua wewe unaenda pale, kuna hatua ambayo unaiendea. Inua tu sauti yako, omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama kwenye zamu ya kikuhani na zamu ya kichungaji kuwabariki watoto wako walioko hapa. Ninamwombea kila mmoja aliyeko hapa, ninamfunika kwa damu yako ya thamani. Ninaomba ukampiganie, ukamtie nguvu, ukamwezeshe kwa pendo lako la kimbingu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari kanene mema kinyume cha mabaya yote. Ninaomba e Bwana, uwape watoto wako nguvu ya kujiruhusu watoke kutoka mahali walipo kwenda mahali pengine, kiwango cha huduma, kiwango cha karama, kiwango cha maombi, kiwango cha sadaka, kiwango cha imani, kiwango cha biashara, kiwango cha kazi, kiwango cha taaluma na akili na utashi, kiwango mahali ambako umekusudia waende, kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, kutoka neema mpaka neema. Baba, ninawafunika watoto wako hawa, ninawaficha katika mikono yako yenye rehema. Uwaonekanie e Mungu wa utatu, uwapiganie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wewe ndiye Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Ninawaficha katika mikono yako yenye makovu ya misumari. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Pasaka, hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba yangu mpenzi, ninawaombea watoto wako hawa, ninawaficha katika mikono yako yenye makovu ya misumari. Wewe ni Mungu yeye yule usiyebadilika. Sifa yako ni ya kuwa na rehema daima. E Mungu wa majeshi, zikubali dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanaleta madhabahuni pako, na ikawe sadaka ya amani na kuepusha na mabaya. Usikie maombi ya watoto wako katika Friday prayer hii. Wale waliokuwa wagonjwa, rudisha afya juu yao. Pokea uzima, pokea afya kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai akupe na maisha marefu, akufungulie milango ya baraka. Baba, jioni ya leo ninasimama kama mchungaji na kuhani. Ninajua umesema maombezi na umeagiza maombi na maombezi yafanyike kwa ajili ya wote, tukiwaombea wafalme na wenye mamlaka na wanaotuongoza. E Bwana, ninasimama kwenye madhabahu hii kwa namna ya kipekee. Ninakushukuru na kukuomba kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. E Mungu wa majeshi, umlinde mtumishi wako, ulinde moyo wake na kila changamoto, kila silaha itakayoinuka juu yake haitafanikiwa. Kila ulimi utakayoinuka kinyume chake pia hautafanikiwa. Baba, ninakuomba umlinde na kumtunza, umfunike Mheshimiwa Rais kwa damu yako ya thamani, umpiganie yeye na watoto wake na watu wa nyumba yake. E Bwana, ulinde moyo wake na akili yake, ili afanye maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya nchi hii, ili utupe amani katika nchi yetu, nasi tuishi katika kufanikiwa na kufanya kazi zetu kwa busara. Vivyo hivyo wasaidizi wanaomsaidia Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Mwinyi, tunamfunika na damu yako ya thamani, hiyo damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, damu iliyobeba uhai wa Mungu. Umpiganie mtumishi wako na familia yake na watoto wake na watu wa nyumbani kwake. Umpe akili njema, umtilie akili ya wenye haki, ili nchi ile na sehemu ya muungano wa Tanzania, Baba, ukapate kuwa sehemu ya baraka na watoto wako wakafurahi Katika nchi hii. Utupe upako na neema, utupe financial breakthrough, utupe upenyo wa kiuchumi na wa kifedha katika nchi yetu. Tumeomba kwa ajili ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaombea bunge pamoja na mahakama. Baba, ujalie watoto wako katika maamuzi, ili baraka yako ya kimbingu iende pamoja nasi katika mwanzo wa mwaka wa serikali, mwezi wa 7. Tunaomba hata kwa ajili ya ndoto na maono ya kitaifa na miradi yetu yote, e Bwana, na watu wengi wakapate kupata ajira na kunufaika katika miradi hii mikubwa ya kiserikali. Ninaomba wabariki wafanyabiashara, wakulima, pamoja na wote wanaofanya kazi katika taasisi na wale wataalamu na wanataaluma, ukawaonekanie katika maisha yao. Ninakusihi e Mungu Mwenyezi, uwabariki wafanyakazi wote pamoja na wafugaji. Mungu ukawape neema, ukawape kipato wa Tanzania wote. Tunawaombea marika yote ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba, asante kwa kujibu maombi yetu tulipoomba kwa ajili ya nchi ya Kenya wakati wa machafuko. Asante kwa jinsi ulivyowapigania wa Kenya. Twakuhimidi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, ndugu yetu na ndugu yetu ambaye amesimama katika neno lako siku zote, Mheshimiwa Rais Ruto, tunamfunika kwa damu yako ya thamani. Tunaiombea nchi ya Kenya, uipe amani hata wakati huu anapomalizia mipango mbalimbali ya kurejesha utulivu katika nchi. Tunaomba e Bwana, hata wakati huu ambao hawana serikali, wanaposimama katika nafasi yao, wakisimama katika imani, e Mungu wa rehema, uibariki nchi hii. Tunamwombea hekima Mheshimiwa Rais. Asante kwa jinsi alivyoonyesha uwezo wa uongozi. Tunamfunika na damu yako ya thamani. Endelea kumuonekania, mpe maisha marefu. Bariki Afrika ya Mashariki na nchi zote zinazotuzingira. Bwana, utupe amani ili tuendelee kuishi katika kufanikiwa na kufanya kazi zetu, wala tusipatwe na mabaya. Asante kwa ajili ya amani katika nchi ya Kenya. Asante kwa ajili ya wafanyakazi, wakulima, wafanyabiashara na vijana wanaoishi mahali mahali na wengine pengine kwenye mazingira magumu. Tunaomba uwape ahueni na nchi ile iwe na amani. Asante kwa ajili yao na asante kwa ajili ya jioni ya leo. Tunapoondoka hapa, tunajiweka wakfu kwako. Utulinde njiani, utuokoe na ajali na balaa na mkosi na kisirani. Twakuomba e Bwana, tunakusihi utukubali sisi na dhabihu na sadaka tunazoleta madhabahuni pako. Uzibariki nyumba zetu, ibarikiwe kazi ya mikono yetu, yabarikiwe maono na ndoto tulio nayo. Utubariki kuingia na kutoka kwetu sasa na milele. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe.